Yangu ninainua, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Sistahili Yesu mwana wa Mungu. Sema Baba,
Mimi ninakuabudu.
Sema Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
Mbele zako,
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Mikono yangu,
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Anasema kila mmoja na aipime kazi yake mwenyewe,
He says everybody to measure his own work.
ndipo utakuwa na sababu ya kujisifu katika nafsi yako. Basi
That's when you'll have a reason to rejoice in your own soul.
si kwa jirani yako, kwa mkeo, kwa mumeo.
Not to your neighbor or your wife or your husband.
Utakuwa na sababu ya kujisifu katika nafsi yako
You'll have a reason to rejoice in your own soul, yourself,
wewe mwenyewe, si kwa ndugu yako wala kwa pasta wako,
not to your sibling or your preacher, because everybody
maana kila mmoja atalibeba furushi lake mwenyewe.
will carry his own burden.
Si mkeo atabeba furushi lako, wala si mumeo, wala si mwanao, wala si babako, wala si bishopu wako.
Not your wife will carry the burden for you, or your husband to carry for you, or your child to carry for you, or your father to carry for you, or your bishop to carry for you.
Kila mmoja atabeba furushi.
Everybody will carry his own burden.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana tumewekwa chini ya jua
That's why you've been put under the sun,
ili kutengeneza njia zetu na Bwana.
that we amend our ways with the Lord.
Ndio Yesu alikuja chini ya jua
That's why Jesus came under the sun,
ili aifute hatia ya dhambi
that he may blot the handwriting of ordinances
iliyokuwa imeandikwa kutushitaki mbele za Mungu.
that was written to accuse us before God.
Maovu yale ulitenda, nilitenda, sijamjua Kristo.
The iniquities we committed before we knew Christ.
Ndio Yesu alikuja kuyafuta kwa imani.
That's what Jesus came to remit by faith.
Kiamini na kukubali
When you believe and accept
Yesu kwa imani,
Jesus by faith,
anaifuta hati hiyo ya hatia
he'll remit the handwriting of ordinances and justify you
na kukuhesabia haki, kukufanya kiumbe kipya.
and make you a new creature.
Ya kale yameisha kwa imani.
The old is gone by faith.
Sasa baada ya kuhapo, usiendelee tena katika dhambi.
So after, don't continue enduring in sin.
Sasa mkiri Bwana Yesu
Once you confess the Lord Jesus,
kwa imani, anafuta dhambi kwa njia ya imani na kuungama na kuziacha.
by faith, he remits sin in a way of faith and confessing also forsaking them.
Sasa baada ya hapo usirudie dhambi tena, maana ukirudia dhambi tena unamregesha msalabani.
So after there, don't go back to sin anymore. Because once you go back to sin again, you take him back to the cross.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Na ndio dunia wamrudia dhambi.
And that is the world today, going back to sin.
Dunia.
The world.
Tunaona watu wanasifu kama tulivyosifu, lakini ndani ya mioyo yao wako mbali na Mungu.
People are praising as we have done praising right now. But in their hearts, they are very far from God.
Mawazo, matendo, mienendo, fikira zao.
Their thoughts, their deeds, their manner of life, their thoughts.
Ndio utaona maishani mwa mwanadamu
That's why in life, in a human being's life, it's fear full in.
ni hofu imejaa. Hofu imejaa.
Fear is very full.
Maana Adam na Hawa walipotenda dhambi, hofu iliingia.
Because once Adam and Eve committed sin, fear came in.
Hawataki kuwa usoni mwa Mungu.
They never wanted to stay in God's face.
Wakajificha mbali.
They hid themselves very far.
Na Mungu akashangaa ni nini na nyinyi kila siku masaa kama haya huwa nawakuta hapa mahali, mbona leo mmejificha huko?
God was surprised for you every day, such hours like this, I normally find you in this spot. Why are you very far today?
Hofu imewaingia sababu wametenda dhambi.
Fear came unto them because they committed sin.
Wamekula matunda ambayo Bwana Mungu Baba yao amesema msile.
They've eaten the fruit that the Father their God dared them to eat.
Haya basi, hiyo si mwisho.
Now that's not the end of it.
Mmekula ni sawa, mmekosea ni sawa.
You've eaten, it's okay. You are wrong, okay.
Mungu akataka angawa akubali.
God wanted at least for them to accept.
Je, mmekula matunda?
Have you eaten the fruit?
Adam mwanangu, sema huyo mke uliyenipatia.
Adam, my son here, the wife gave unto me.
Haya sasa, hukumu haingeingia.
Now then, the condemnation would not have got in.
Hata hukumu haingeingia.
The judgment would not have come in.
Angesema ni kweli Baba, nisamehe,
Would he have said, it's okay, Father, forgive me?
nimekula matunda haya.
I've eaten the fruit.